Wakamwita Samsoni atoke gerezani, akacheza mbele yao wakimweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akawaambia yule kijana aliyeshika mkono, niache nipapase nguzo hizo, nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ikawa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo, na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume na wake waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza. Samsoni akamwita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke kama vile leo Bwana atakukumbuka, na kuomba ukaitie nguvu kama vile Mungu amekutia nguvu, na kuomba mara hii tu, mara hii umetiwa nguvu, Ee Bwana, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu. Unaenda ukitoka hapa, Mungu atakutumia kulipiza visasi kwa maadui zako. Nasema atakupatia uwezo wa kujilipizia visasi katika jina la Yesu. Kisha Samsoni akazishika zile nguzo mbili katikati ambazo nyumba iliyokaa juu yake, akazitegemea moja na mkono kwa mkono wake na wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ili nyumba ikamwangukia hawa wakuu wa watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu waliouawa wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua katika uhai wake. Sema amina. Tunaongea kuhusu guiding your pillars ama your spiritual pillars. Pillars is a strong or a strong vertical column made of stones. Inaweza kuwa imetengenezwa na mawe, imetengenezwa na metal ama mti, lakini inasababishwa kuwa pale kwa sababu ya kushikilia jengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na physical pillar ndo hizi tunaziona, lengo la ziwe hapa, zimeshikilia hili paa, hizo zimeshikilia hili paa, so zina play a good role ya hii nyumba iweze ikasimama. Tukiziondoa hizi pillar, nyumba hii itashuka. Kwa sababu gani? They are there to support. So support ikiondolewa zinaanguka. So kipindi cha Samsoni, tunajua historia ya Samsoni vile alivyopitia mpaka maisha yake vile alivyokuwa na vile Mungu alimtumia na vile Mungu alimbariki kwa njia ya mamlaka ya kupiga watu wengi na kuwaua maadui, kwa sababu alikuwa ni mnadhiri wa Bwana. Lakini kuna kitu kilitendeka katika maisha ya Samsoni kitambo ashikwe na aingizwe katika mikono ya Wafilisti. Kuna nguzo ambazo angelizitumia Samsoni ziliweza kuangushwa, na ndio maana ikawa rahisi shetani kumkamata. Na hapa ndipo nataka nitoe mfano mahali alipokuwa hapa Samsoni. Maandiko yanasema kweli alikuwa haoni, lakini ulimwengu wa kiroho ulikuwa na macho, kwa sababu aliomba apelekwe kwa zile nguzo zilizoshikilia ile nyumba, kumaanisha alikuwa na ufahamu ya kwamba nguzo hizo ndizo zinaweza kushikilia hizo nyumba, na nguzo hizo zikianguka nyumba ile haitakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunamwona Samsoni alienda akafanya nini? Aliposhika alizisukuma akiomba afe pamoja na wao, na ni kweli nyumba ile ilianguka na kila aliyekuwa pale alifariki. Waliokuwa wakuu, waliokuja kutizama, waliokuja kudhihaki, waliokuja kusherekea, wote walifariki. So tunaposema about guarding your spiritual pillars, tunaongea ya kwamba something ile ambayo inakupatia strength uweze kusimama katika maisha yako ya wokovu, strength uweze kusimama katika maisha yako katika biashara, strength uweze kusimama katika hiyo jamii. That is a pillar. Na ndio maana shetani huwa anaangalia ni nini ambacho kimekupatia nguvu, ni pillar gani ambayo imekupatia nguvu ili uweze kusimama.
Na ndio ana focus kwa hiyo pillar aiangushe ili uporomoke. Naelewa ya kwamba pillar ile ikianguka hautaporomoka wewe peke yako, utaporomoka na vile vitu vyako vilivyo ndani. Praise the Lord. Kama ni financials zitaporomoka, kama ni ministry itaporomoka, kama ni jamii itaporomoka, kwa sababu that pillar kuna watu imewashikilia, kuna watu imewakava. Sasa Biblia inasema alipoziangusha wote wakaanguka. So ni vizuri sana katika maisha yetu, katika safari ya wokovu, naongea tu juu juu ili uweze kupata ufahamu wa ndani, wakati unapojiombea mwezi ujao, maana tunaingia ni mwezi wa kuwa aligned, na lazima tuweze kulinda pila zetu za kiroho, ndio tusimamie alignment ya Mungu katika maisha yetu. Praise be to the Lord. Ukiangalia katika maisha yetu kuna pila ambazo shetani akishazikamata, downfall ya maisha ya mwanadamu, failure ya maisha ya mwanadamu, stagnation, limitation, backwardness inaanza kuonekana. Na pila ya kwanza ambayo unastahili kuiombea, it is the altar of your heart. Maana your heart is a pillar. Na ndio maana Proverbs chapter 4 verse number 2 maandiko inasema linda moyo wako, guard your heart. Kwa nini nasema hivyo? Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu ndani ya moyo wako panatoka chemichemi za uzima. So moyo wako ukishalindwa utatoa chemichemi za uzima. Moyo wako, kwa kuwa nawapa mafundisho, nimesema Proverbs chapter ngapi? Is it 14:2 ama ngapi? 4 4:12 ama 4? Ngoja, nimeandika scripture vibaya hapa. Ngoja nitafute hiyo. Kama umeipata nionyeshe tu. Guard your heart, alafu nikie ya kizungu. 4:23, yeah, sikumalizia 3. Nisaidie na kalamu ndio nisije nikahubiria watu maajabu ya Musa. Haleluya. Inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Guard your heart. Hebu eka kwa kizungu. Kumbuka tunaongea kuhusu guarding your spiritual pillars. The first pillar, it is your heart. Inasemaje? NIV ama nini whatever. Yeah. Above all else, guard your heart, for it affects everything you do. Hii inasema it affects everything you do. That means ya kwamba if your heart imekuwa attacked, it also affect in a bad way everything that you will do. And if your heart imekuwa guard, it affect everything you do in a good way. That means ya kwamba your heart is a pillar, ni nguzo. Na ndio maana shetani lazima anatafuta moyo ili uwe mgonjwa, moyo uwe na kidonda, uwe na huzuni, uwe na machukizo, ubebe watu. Daudi anasemaje? Ndani ya moyo wangu nimeliweka neno lako nisije kutenda dhambi. That means ya kwamba kama hata God moyo wake atatenda dhambi. So shetani anaangalia mioyo yetu, na ndio maana Mungu anasema linda moyo wako, na anasema ulime moyo wa shamba lako ili uwe moyo wa nyama, usiwe moyo mgumu. So the first pillar unastahili kuiprotect katika maisha yako, shetani asiangushe, ni moyo wako, kwa sababu moyo ukiwa attacked, chochote utakachofanya kitafanikiwa, maana utafanya kwa uchungu. Hata ibada ukiabudu, utaabudu kwa uchungu. Utumishi wako utatumika kwa uchungu. Yaani hakuna kitu kitapata kibali mbele za Mungu. Na ndio maana akiwa hajakushika kwa dhambi, atahakikisha ametafuta moyo. Utaishi maisha matakatifu, lakini moyo una uchungu. Utaishi maisha ambayo yako mbali na maovu, lakini moyo uko na kidonda. Na ndio maana kuna watu wengi mioyo yetu iko na uchungu. Hata ukiomba utasikia mtu, utajua huyu mtu ni mgonjwa katika moyo. Kwa sababu gani? Anaomba, analia kwa sababu yale mateso amepitia, anaumia mpaka anauliza Mungu, nitatoka lini huko? Ni kwa sababu anaona uchungu. Mungu, kwa nini imefanyika hivi? Ni kwa sababu ako na uchungu, moyo umekuwa attacked.
Na hiyo ndio pillar shetani anajuaga kwamba nikishashika moyo. Kwa nini anashika moyo? Kwa sababu moyo wako ni madhabahu ya Mungu. That's why Biblia inasema kwamba chochote mtu afanyacho na afanye kwa moyo. Na nasema Mungu anauchunguza kwanza moyo ndio ampatie kulingana na vipimo vya matendo yake, kwa sababu moyo wako ni madhabahu ya Mungu. Praise be to the Lord. Sasa Biblia inaposema tuulinde moyo, kwa sababu anajua moyo, hapo ndio Mungu anaweza akashukia na akakubariki. Hapo ndio Mungu atapima utumishi wako. Hapo ndio Mungu atapima ibada zako, atapima maombi yako. So akijua ya kwamba sijakushika kwa kitu fulani, nitahakikisha nimedefile ibada yako kwa njia ya kushika moyo wako. Ataangusha the pillar of your heart. Na utabakia unakuja kanisani, unaabudu, lakini unaabudu ukiwa na moyo mgonjwa, moyo ulio na maumivu. Na ndio maana mtu kama huyo, kitu cha kwanza, spirit ya anger, roho ya hasira inazaliwa, roho ya matukano inazaliwa, roho ya maumivu inazaliwa, roho ya kuwa discouragement inazaliwa. Maana moyo ni mgonjwa, mpaka anauliza, nimefanya vya kutosha, haina haja nifanye tena. Nimeomba vya kutosha, haina haja niombe tena. Nimemtumikia Mungu na sijaona chochote, acha nikae. Hata hiyo huduma nimekaa, kwa nini sioni mafanikio? Wacha ikae, kwa sababu moyo ni mgonjwa. The pillar of your heart. Guard the pillar of your heart. Hallelujah. Number 2 pillar, kwa haraka. The pillar of your mind. Your mind is a pillar. That's why Biblia inasema katika Romans chapter 1 verse 12 number 1. 12 number 1, Romans 12 number 1. Inasemaje? Inasemaje? Romans 12 number 1. Na gusia gusia tu ndo uje kwa ibada ya kujazwa na Roho, utalinda hivyo vitu. Roho wa Mungu ndo atasaidia kulinda moyo wako. Inasema hivi: And so, dear brothers and sisters, I plead with you to give your body to God. Your bodies to God. Let them be in Biblia gani? Niwekee New King James. Hii inaongea vizungu vingine hata havinibambi. Yes, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy, accepted by God, which you may reasonable serve. Reasonable served. Tuendelee. Beseech you therefore, brethren. Endelea, number 2. And do not be conformed to this world, but be transformed by renewing of your mind, that you may prove what is good and acceptable and perfect will of God. Kwa nini ulinde pillar ya akili zako, mawazo yako? Ukishalinda pillar ya mawazo yako, utajua ni nini kilichokubalika na Mungu, ni nini kizuri na kilichokubalika na kilicho katika mapenzi ya Mungu. So shetani akibomoa pillar ya mawazo yako, utatumikia Mungu not in a good or acceptable or in a perfect way. Na ndio maana utakuta unatumika na utumishi wako haukubaliki, kwa sababu haujui mapenzi ya Mungu ni nini. Maana pillar ya mawazo yako ikishabomolewa, atakupatia experience ya mwanadamu, idea ya mwanadamu. So utakuwa unatumikia Mungu ukidhania kwamba it's okay with anything. Utakuwa una serve Mungu na maisha yale yote. Hautajua ya kwamba haya maisha anayotumikia na Mungu hayapati kibali. Wewe utakuwa unatumika, unasema ibada ni ibada. Na ndio maana unapata mtu anakwambia kanisa ni kanisa tu, bora niende. Pasta ni pasta tu, bora niombee. Ni kwa sababu gani? Mind yake haijakuwa renewed, akajua what is good for him or good for her, what is accepted for him or for her, and what is the perfect will. Maana kila mmoja anastahili kuwa katika perfect will ya Mungu, na anastahili kufanya kitu ambacho kimekubalika na kilicho kizuri. Na nini kitakusaidia wakati pillar ya mawazo yako imesimama? Kama ikibomolewa, ndugu, umepoteza mwelekeo. Geukia jirani yako, mwambie linda pillar ya mawazo. Haleluya. Hiyo nakwambia sikusomee scripture, the pillar of your prayer, altars of your prayer, the altar of prayer. That is the pillar. Maombi. Maombi yangu Yafike kwako na moyo uliyebonde na mudharau kiu yangu ya nifanane na. The altar of your prayer is a pillar. If you want to succeed in any battles, if you want to go far. Nani alifanyaje? Daudi, Samsoni alisemaje? He prayed to God. After amekamatwa, akamrudia Mungu and then he prayed again to God. God, remember me. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu akamtumia tena. The moment shetani akijua that is your altar, inakusimamisha. Maombi ndio yanakusababisha usimame. Anahakikisha ameondoa maombi. Akijua your mind ndo the pillar of your strength, anaondoa mawazo yako, anakupatia mawazo feki ya dunia. Na ndio maana unatumikia. Unajua usipotumikia Mungu in a perfect will, hautawahi barikiwa na Mungu. Utabarikiwa na dunia kwa sababu you are serving the world. Anything that is not of will of God, it is of the world. Na the world pia itakupatia results. Lakini results za the world zitaleta destruction mbele yake. But the results of heaven zinaletaga glory. Umenielewa? Naona mnanikonyea konyea macho. Sasa haina haja niendelee kutoka hapo, maanake unaweza baadaye ya kusema amen ukanizoma. Sasa siombi kuzoma. Naomba tusimame kwa miguu yako.